Kwamba itafika wakati lazima serikali ifanye maamuzi ya kuhamisha watu kwa sababu ya overpopulation na overgrazing. Hili lilikuwa linajulikana kwa Ngorongoro. Kwa upande ule wa Serengeti lilikuwa linajulikana kwamba zilikuwa kuna communities ambazo zina encroach pembeni na kwamba zingeanza kuingiza utaratibu wa kuingia mifugo na kadhalika na nini, na tungeleta balaa lingine la kuhamishiana magonjwa baina ya mifugo na wanyamapori na kadhalika. Kwa hiyo yako mambo ambayo yalikuwa yanafanyiwa utafiti muda mrefu. Jana mimi nimesema sasa labda tatizo letu sisi wa Tanzania sio wasemaji kihivyo. Kwa hiyo inawezekana haya mambo yalikuwepo kwenye meza, yanafanyiwa kazi muda mrefu, hatuyasemi. Kwa hiyo sasa hivi wanapata watu nafasi ya kuzungumza as if kama ni mambo mapya. La sasa umeniuliza swali hili la pili. Kwa hiyo in that vein, swala la kwamba watu watahama lilikuwa linajulikana. Watahama kwa utaratibu gani? That is another thing. Hiyo ni swala lingine. Kwa hiyo sasa hivi niseme kwa mfano kama sisi mkoa wa Tanga, najua wenzetu wa Arusha wao walianza kabla kidogo kutafakari hili jambo, lakini sisi wa mkoa wa Tanga kikao cha kwanza tumefanya Februari tarehe 3 nadhani. Tumefanya Handeni tukiwa na watu wa Ngorongoro, serikali ya Arusha, wadau wa kamati ya ulinzi wa usalama, taasisi mbalimbali za mkoa wa Tanga, tarehe 3 mwezi wa pili. What am I trying to say? Kwamba ina maana leo ni miezi 4 plus ya watu tukifanya maandalizi haya mbalimbali kwa ajili ya kuwapokea wageni hawa, sio jambo la kukurupuka. Sasa nadhani umeniuliza swali ambalo hapo labda bado sijajibu. Umeniuliza kuhusu raha, kuhusu namna ambavyo tumejiandaa kwa maana ya Msomera, I think.
Naam. Yes. Yes, nimekuuliza hivyo yes.
Sasa ngoja nikwambie jambo moja. Mimi nadhani kitu nini, measurement yetu kwa upande wa Msomera ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapotoka Ngorongoro watakapofika huku wasijikute kwamba wana jambo ambalo walikuwa nalo Ngorongoro huku hawana.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa kwa mfano nikwambie nani, one of the jambo katika mambo hayo makubwa mojawapo ambalo limetusumbua kidogo ni kwamba kule walikuwa wana mawasiliano, huku walikuwa hawana. Kwa hiyo huku tumehangaika kuwawekea mawasiliano, kwa sababu watakuja na mawasiliano, watakuja na simu zao, wanataka kuwapigia kule ndugu zao, bana, huku kuzuri bana, Tanga ndio kama mnavyosikia, Tanga mnakuja tu kuondoka Majaliwa na nini. Kwa hiyo ile ilikuwa inatakiwa iwafikie na wenzao kule. Kwa hiyo kulikuwa na mambo matano ambayo ndio yalikuwa priority kwa serikali ya mkoa wa Tanga kuhakikisha kwamba yapo Msomera at any time.
Ndio.
Moja, maji. Huwezi kuleta mifugo kwa kiwango kikubwa kama huna maji, vinginevyo unaingiza mtihani wa mifugo ile kusafirishwa kwenda kutafuta maji na malisho mbali. What will happen next? Watakanyaga mashamba kule, watavamia mashamba ya watu, mtaalika migogoro mapya. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka tangu day one, maji, maji, maji. RUWASA wameliingilia kati, wamehakikisha kwamba maji yapo, maji yanatoka Msomera. Tuko kwenye usambazaji ambao kwa sasa hivi ndio tunapambana nao, lakini kwa sasa hivi hata tungekuwa na watu 20,000 30,000 Msomera, bado tungekuwa na maji ya kuwapa. Bado tuko kwenye kupambana na usambazaji. Jambo la pili, huduma ya afya. Huduma ya afya kwa maana kuna zahanati pale imeboreshwa, lakini bado tunasubiri serikali kuu na utaratibu mwingine ili tuinyanyue tuifanye kituo cha afya, lakini kwa sasa hivi imetengenezewa utaratibu wa kuboreshwa kwa kiasi kikubwa sana, na kwa watu wote watakaokuwepo Msomera tuna uhakika kwamba kwa kituo kile na nyongeza ya wahudumu watapata huduma. La tatu, elimu. Kuna shule mpya mbili, kuna shule ya sekondari, kuna shule ya primary. On top of shule ya primary ambayo tangu zamani ilikuwepo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba let's say watakuja watoto 700 800 in the near future, wanaweza kwenda shule ya zamani, lakini pia wakaingia kwenye shule mpya na tuna shule ya sekondari. La tatu, la nne, miundombinu. Miundombinu ya kwamba pale Msomera kulikuwa na njia moja kutoka Misima, barabara kuu ya Handeni Korogwe kuingia Msomera kilomita 24. Sasa hivi tunatoboa barabara nyingine kutokea Korogwe kilomita 22 kutokea Msomera unatokea Mombo. Why? Kwa sababu ile barabara ni barabara kubwa, trunk road ya kitaifa. Kule kuna biashara kubwa za watu ambao wanaweza kutaka Kuwa na kununua mifugo, kununua nyama na kadhalika. Na pale Mombo ni kituo kikubwa cha biashara. Kwa hiyo tunatoboa kwenda Mombo, tunatoboa barabara nyingine kama kilomita 6-8 ya kutokezea barabara za kwenda Kilindi. That way pale Msomera panakuwa ni sehemu ambayo ni kama economic hub hivi ambayo unaweza ukafanya biashara za kila namna. Na mwisho lilikuwa jambo la, kama nilivyokuambia, miundombinu ya mawasiliano ambayo watu wa TICRA wamekuja, wameongea na watu wa Airtel. Mnara unamalizika, utamalizika mwezi wa 7 mwishoni, lakini kwa sasa hivi tuna ile minara mobile ambayo ipo inaleta mawasiliano ya Airtel. Kwa hiyo hata mimi nikiwa kule sasa hivi ambapo ilikuwa mawasiliano shida, lakini najua kwamba napatikana kwa Airtel bila shida yoyote.
Okay, sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, asante sana kwa maelezo hayo, kwa namna ambavyo serikali ya mkoa imejipanga kuwapokea ndugu zetu wakazi wa Ngorongoro ambao wanahamia kwa wingi kuelekea huko Msomera wilayani Handeni Tanga. Asante sana kwa hayo. Tulitarajia kuwa na mzungumzaji mwingine ambaye huyu ni mkufunzi wa chuo kimoja kule nchini Finland, anaitwa Timo Järvenpää, lakini nadhani amepata changamoto kidogo, simuoni hapa kwenye hivyo simuoni hapa.